Wa miaka 12 aliyeozwa kwa mchungaji mwenye umri wa miaka 63 achukuliwa na polisi huko nchini Ghana. Ni binti wa miaka 12 aliyeozwa kwa mchungaji wa kitamaduni mwenye umri wa miaka 63 nchini Ghana amechukuliwa na polisi kwa ajili ya kupewa ulinzi. Video na picha kadhaa za shughuli hiyo ya kimila iliyofanyika siku ya Jumamosi kati ya binti huyo na mchungaji Nuno Bekali mwenye umri wa miaka 63 ilisambaa kwenye mitandao ya kijamii na kuwaghadhibisha wananchi wengi wa nchini Ghana. Watu kadhaa walipinga ndoa hiyo wakitaka polisi na mamlaka kuingilia kati swala hilo. Hata hivyo, viongozi wa jamii hiyo walitetea sherehe hiyo wakisema wakosoaji hawaelewi mila na tamaduni za Ghana. Polisi wa Ghana wamesema siku ya Jumanne kuwa imempata binti huyo na sasa yeye na mama yake wamechukuliwa na polisi kwa ajili ya kulindwa zaidi. Ni taarifa kutoka huko nchini Ghana. Hatimaye binti wa miaka 12 aliyeozwa kwa mchungaji wa kitamaduni mwenye umri wa miaka 63 nchini Ghana amechukuliwa na polisi kwa ajili ya kupewa ulinzi. Kutoka nchini Misri, hatimaye rais wa Misri Abdul Fattah al-Sisi anatarajiwa kuapishwa kwa muhula wa tatu waliochaguliwa tena mwezi Disemba kwa asilimia 89.6 ya kura zote na kuwashinda wagombea wengine watatu. Kuapishwa kwake kutafanyika siku ya Jumanne kwenye majengo mapya ya bunge karibu na mji mkuu Cairo, imeripotiwa na gazeti la serikali. Bwana Al-Sisi mwenye umri wa miaka 69 aliingia madarakani mwaka 2014, mwaka mmoja baada ya kuongoza mapinduzi ya kumtoa rais aliyemtangulia Mohamed Morsi. Amesifiwa kwa kujenga miundombinu wakati wa utawala wake, lakini pia ameshutumiwa kwa kuwepo na uchumi mgumu unaokabiliwa na madeni na mfumuko mkubwa wa bei. Pauni ya Misri imepoteza zaidi ya asilimia 50 ya thamani yake dhidi ya dola za Kimarekani na kusababisha janga la kupanda kwa gharama za maisha kwa wananchi. Muhula wake mpya wa miaka 6 unatazamiwa kuwa na wa mwisho kwa mujibu wa katiba ya nchi ya Misri. Ni taarifa kutoka huko nchini Misri. Hatimaye rais wa Misri Abdul Fattah al-Sisi anatarajiwa kuapishwa kwa muhula wa tatu waliochaguliwa tena mwezi Disemba kwa asilimia 89.6 ya kura zote kwa kuwashinda wagombea wengine watatu.